Ndoa si jambo lele mama. Ndoa ni jambo ambalo kwanza wazungu wanasema sensitive sana. Ndoa ni jambo ambalo kama wawili mnashindwa kutunzia, unajua wewe rafiki yako kwa kweli ni mume wako, ila wewe unakuta una udugu wako, yaani huyo ndo anajua kila kitu chako, anajua leo mume wako karudi na nini, hajarudi na nini, leo anavaa nini, havai nini, anapenda nini, hapendi nini. Ndio maana ndoa zenu hazidumu, marafiki mnaibiana kwa sababu mnamwaga kila kitu cha ndani kwa marafiki zenu, sio nzuri, sio salama. Ndio maana mimi wewe napenda kukwambia hivi, ukiona changamoto yote ya ndoa jaribu kuisolve mwenyewe kabla hujamwambia dada yako, hujamwambia rafiki yako, hujamwambia mama yako, hujaja kuniambia mimi. Jaribu kupambana mwenyewe. Kuna muda beba maswali ya kwenye ndoa yako yafanye kwa rafiki yako, alafu ndo unakuja kuwauliza wakubwa wako. Yaani unaweza ukaenda kwa mfano unakuja kwangu, unaweza kusema mjomba, yaani mimi nina shoga yangu mmoja ana mwanaume wake mlevi, kila akirudi lazima ampige. Yaani mjomba, natamani wasaidie, lakini sijui hata nini cha kufanya. Sasa unasikiliza busara za mjomba.
Lakini mjomba, vinavumilika, lakini kuna vingine vigumu.
Kwenye ndoa hakuna jambo jepesi. Kwenye ndoa kila kitu ni ngumu, na ndio maana wanasema pendaneni kwenye shida na raha. Wakati mnaoana pale ni furaha, lakini wakubwa wanajua shida itatokea. Ndio maana wanasema pendaneni kwenye shida na raha.
Kweli nimeona, nimeona.
Kwa hiyo pale inapotokea raha mnakuwa pamoja, na inapotokea shida msitengane, muwe pamoja. Ndio maana kwenye ndoa wanasema kuna muda akili zako ukiziona za hovyo, tumia za mwenzio. Ndio maana kuna muda ukimwona huyu anajua sana, kuwa mjinga, lakini mjinga ambaye unamuelekeza mjuaji.
Sasa mjomba, mimi mwenzangu mume wangu ana shida moja.
Shida gani?
Nimekwambia najikaza, naona hadi aibu, naona kama fedhea.
Kwa nini? Kwa nini?
Mume wangu mwenzangu ana shida usiku tukilala, kama anakuwa hafanyi kazi.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Inawezekana. Sawa, eh? Inawezekana. Lakini hayo mambo ni muda mrefu,
Yana mwezi.
yana mwezi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mtu mwenye matatizo hayo ni muda mrefu mnakuwa mnajuana. Wewe sasa hivi kwenye ndoa yako una kama mwaka na miezi, kama sio miaka miwili.
Lakini ilikuwa itokei hivi.
Sasa hivi inavyotokea, mimi nakupa experience ya wanaume. Wanaume kuna muda vitu vinakuwa haviko sawa. Hiyo ni experience nimekupa. Yaani kuna vitu tu muda, kuna vitu havikubali. Hiyo inakuwa inatokea mara kadhaa. Lakini vitu vingine vinasababishwa na wewe binti yangu.
Kama mimi.
Nisikilize. Unajua, unaangalia huyu mtu anakula nini, unaangalia huyu mtu anapenda stori gani, unaangalia huyu mtu ni mtu wa matukio gani, unamwangalia huyu mtu yuko kwenye mudi gani. Kuna muda wanaume wanafanya hayo ya kuyafanya wakiwa kwenye mudi mbaya. Kuna waimbaji wanasema raha ya mchezo, yani lazima wote muwe kwenye mudi nzuri, lakini unakuta wewe uko kwenye mudi nzuri, mwenzio hayuko kwenye mudi nzuri, unatamani awe kama wewe bila kumwandaa, bila kumtengeneza, haiwezekani. Wanaume, njoo nikwambie binti yangu, wanaume wanafanya vitu vingi, wanaume wana majukumu mengi, alafu kwenye utandawazi tuliokuwa nao, wanaume wanakutana na kila aina ya changamoto. Kwa hiyo akianza kufikiria kazi zake zinavyoenda, akianza kufikiria watu waliomzunguka, akianza kufikiria wazazi wake, akianza kufikiria wadogo zake, anapoteza ile hamu. Sasa wewe jukumu lako kuirudisha, kwa maana ya kumkea, kumpa handling nzuri. Changamoto tuna, yani ujue wewe unapotaka ndo unataka hivyo hivyo, haiwezekani. Mtu unatakiwa busara, mtengeneze. Yani mwanaume, ndio maana wanasema mwanaume kama mtoto anatakiwa kupetiwa petiwa. Mwanaume anatakiwa, yani unatakiwa, unajua kwa nini watu wenye ndoa wanakuwa na michepuko nje?
Kwa nini?
Wanapenda kudekezwa. Yani ile michezo ya kitotototo, usimzoee mwanaume wako kwenye ndoa. Usimzoee mwanaume, azoeleki. Yani usimzoee hata mara moja.
Yaani vile amerudi, mvue viatu, mfungue tai, umemvua mkanda sijui, mara kataka kulala, hapana, hapa twende ukaoge, umemchukua, umempeleka kule, njoo nikusugue mwenyewe. Hivyo ndo vitu ambavyo yeye akikaa na kumisi na anavyokumisi basi hakuna na asikuongope mtu. Ili swala la nguvu za kiume au sijui nini nini, msongo wa mawazo unawaumiza watu wengi. Msongo wa mawazo sio kitu kingine. Msongo wa mawazo, kuna muda watu hawatamani kurudi majumbani kwao kwa sababu ya midomo. Kwa hiyo wewe ukiwa sio mwongeaji, ni mtu ambaye unajua, tengeneza mwanaume wako kila anaporudi awe na furaha na nyumba yake. Wewe utaona kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Wewe si unaona mwanzo wa ndoa yenu mlikuwaje? Sasa kwa nini sasa hivi iwe hivyo? Tengeneza furaha hiyo, kwa sababu watu wanakutana na vitu vingi. Watu sasa hivi unajua, makazini kuna mambo mengi, barabarani kuna mambo mengi, marafiki wana mambo mengi, familia hizi zina mambo mengi, ndugu hao wana mambo mengi, bado mwanamke akuletee mambo mengi. Ndio maana sehemu pekee tulizo la wanandoa wengi baa. Ushajiuliza kwa nini? Baa pale anaenjoy
Anaenjoy na nini?
mziki, marafiki, vibe ile ya moment ya pale. Lakini waangalie watu waliokuwa na furaha na ndoa zao, huwezi kumkuta baa, kwa sababu anaamini muda nitakaopoteza hapa baa, yule namwachaje? Kwa sababu kuna mtu hawezi kulala mpaka anione, kuna mtu hawezi kula mpaka nifike, kuna mtu hawezi kutoka nje bila kusikia sauti yangu. Hapo sasa ndo unatengeneza ndoa imara, utazaa watoto wenye akili utakaoniamini. Kwa hiyo usikae kabisa ukasema huyu mtu kalogwa, huyu mtu sasa hivi anafanya sana nje, huyu mtu sijui namtafutie miti shamba. Hakuna. Wewe tulia, mtengeneze vizuri, hakikisha tu kwamba huyu mtu akili yake inafanya kazi. Sometimes watu wanakaa mko kwenye faragha, wenzio wanawaza madeni. Sasa na wewe usipokuwa mzungumzaji mzuri, kwa sababu hivi vitu vinatakiwa mzungumzaji, usipokuwa mzungumzaji mzuri huwezi kumleta kati. Mimi nakuelekeza hivyo kwa sababu sitaki wewe uharibikiwe. Sasa umeona kule tulikotoka? Kule tulikotoka ningekupeleka njia ya huko ndio tungeenda kule kwenye maeneo ya karanga. Ningekupeleka huko, ningekupeleka kule kwenye maeneo ya karanga, lakini kwa sababu tushafika hapa, nadhani kule tutaenda jioni.
Haya.
Sawa eh? Kule tutaenda jioni. Lakini hapa hata kule kwenye maembe basi tufanye jioni. Hapa muda ushaenda huu. Sawa? Muda ushaenda huu. Tuangalie siku nyingine mambo atakavyokuwa, basi tutafanya kila kitu kiwe sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Lakini unapokaa na mwenzio, kwanza wewe ndio una mdomo sana.
Nimekuelewa mjomba.
Sura yako walau kuwa muongo. Unajua wanaume wengi wanandoa wanaibiwa nje kwa sababu ya kuaminishwa. Wewe ndo maisha yangu, wewe ndo faraja yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Mtu anatoka kazini anabebwa mgongoni, anasuguliwa miguu, anatengenezwa kucha. Hapa nakupa darasa kama ninakufunda mjomba, lakini ndo uhalisia huo. Sio, umeelewa? Fanya, yani fanya vile vitu ambavyo yeye mwenyewe aseme imekuwaje, upendo unarudi. Mjomba, haya.